Asante kutulinda wiki yote. Asante kutuepusha na mabaya. Asante kutupa neema Roho Mtakatifu. Tunalibariki jina lako Mfalme wa Wafalme. Tunakutukuza Mungu usiyeshindwa. Pokea utukufu Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu sasa. Anza nasi ibada hii. Nena katikati yetu. Tufundishe ulichokusudia Bwana. Nena na roho zetu, ukatufundishe, ukatuhekimishe katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana. Praise and worship. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuchukua fursa hii jioni leo kumkaribisha kila mmoja kwa ajili ya ibada. Ibada ya tofauti kidogo. Unajua kuna kitu kinaitwa mafunuo. Injili sio maneno mengi, ni mafunuo. Wakati natafakari naongea nini leo, nikapata kitu cha tofauti sana. Napenda nikianze na hicho ambacho ukikielewa huwa napenda kusisitiza. Naomba nikwambie, kama utachukulia hatua, maisha yako hayatabaki vile yalivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu jioni leo linaitwa Zawadi za Mungu. Zawadi za Mungu. Zawadi tena. Mungu anatoa zawadi. Mwanadamu yeyote hapa tulipo wanapenda zawadi, hasa kina mama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni dhambi kutompa mke wako zawadi mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu zawadi, hakuna mtu apendi zawadi. Na mwanadamu yeyote anapenda unaposikia umemthamini kwa kumpa zawadi, hata pipi tu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea kuhusu Mungu na zawadi zake. Sasa tunaenda katika somo la Roho Mtakatifu. Na nilikwambia Roho Mtakatifu ni nafsi ya ngapi ya Mungu Baba? Nafsi ya tatu. Inawezekana ikawa kwanza, hata ya pili, wote ni kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ana utatu mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa tuende taratibu, nataka unielewe kitu fulani cha tofauti sana leo. Mungu Baba ana zawadi zake. Mungu Mwana ana zawadi zake. Tuende taratibu, naomba unielewe somo unapoenda nao, unielewe vizuri, kwa sababu ukinielewa vizuri utakusaidia vitu vingi sana. Mungu Baba ana zawadi. Zawadi za Mungu Baba ni zipi? Mungu Mwana ana zawadi zake. Zawadi za Mungu Mwana ni zipi? Alafu Mungu Roho Mtakatifu ana zawadi zake kwa ajili yako. Mungu Baba alitoa zawadi nyingi mno. Ni zipi hizo? Swali gumu. Biblia imeandikwa kimafumbo. Lakini nataka tuangalie zawadi za Mungu Baba. Zawadi, mafurushi hayo, zawadi za Mungu Mwana, zawadi za Mungu Roho Mtakatifu. Zawadi ni nini? Zawadi ni kitu ambacho mtu anapewa bila kufanyia kazi. Lakini kama leo nikikupa zawadi ya Biblia, kama utaitunza vizuri, maana yake itafanya nini? Itaharibika. Nikupa zawadi ya gari, alafu ukaanza kutembea na gari bila kulipia mafuta, au kakimbia tu spidi mbio mbio kule na kule, gari litaharibika. Kwa zawadi ni zawadi ndio, lakini matumizi ya zawadi yana maana sana kubwa katika maisha ya mwanadamu. Sasa nataka tuende taratibu, kwa sababu ni somo kidogo la ndani sana kiroho. Naomba nianze na zawadi za Mungu Baba. Mungu alipoumba dunia, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 25 na 26. Mwanzo 1:25 na 26. Tunakutana na historia ya kwanza ya zawadi. Mungu akafanya wanyama wa mwituni na jinsi yake, na wanyama wa kufugwa kwa jinsi yake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Endelea. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki, zawadi ya kutawala, na ndege wa angani, na wanyama, na nchi yake, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa zawadi ambayo Mungu alikupa mimi na wewe ya kwanza kabisa, Mungu Baba, naongea kuhusu Mungu Baba, ni zawadi ya nini? Kutawala. Sasa nisikilize. Biblia inasema nchi ilikuwa tupu tena ukiwa. Ngoja nikwambie, Mungu hakuumba hii meza.
Haipo kwenye Biblia. Lakini Mungu alikupa akili kuweza kutafuta udongo, kutafuta imeundwa na nini bwana? Daktari, hapa kuna nini? Sodium? Grass imetengenezwa na nini? Grass ni nini? Madini gani yale? Utaangalia baadaye. Yesu asifiwe. Lakini tunaona kuna speaker. Mungu hakuumba speaker. Hata ukisema Baba kwa jina la Yesu speaker tokea, forget about it. Mungu aliumba mwanadamu, lakini mwanadamu akapewa akili, akatengeneza speaker, akatengeneza cover la nje. Leo unaweza kuongea hapa, kuna speaker, hii speaker ikigeuzwa huku inapiga kelele. Nikiangalia hivi, huyu hapa nikigeuza haipigi kelele. Bwana Yesu asifiwe. Zote hizo ni zawadi. Mungu hakuumba meza, ila aliumba mti. Mwanadamu akabadilisha mti kuwa meza. Mungu hakuumba simenti. Mungu aliumba udongo, akaumba na nini inaitwa simenti. Inatengenezwa nini? Daktari, leo nakubana vizuri sana. Yale madini wanachimba ya simenti yale. Yeah? Kwa hiyo kuna vitu vinaingizwa kiwandani mpaka tunapata simenti mfuko mmoja umepita prosesi nyingi. Leo naweza kuongea Mungu hakuumba speaker. Mungu aliumba vitu mbalimbali ambavyo vimetengeneza speaker. Nisikize kwa makini. Kwa hiyo ili kwamba uweze kutawala, Mungu aliweka vipawa tofauti kati ya mtu na mtu, ndio inaitwa zawadi, karama, yani vipawa ambavyo kila mtu tofauti. Mimi naangalia watoto wangu watatu na watoto watatu. Huyo wa kwanza anapambana sana kusoma, yaani inabidi atoe jasho. Mtoto wa pili hata asiposoma mwaka mzima, akiingia kwenye mtihani anapasua. Yaani ndivyo alivyo. Sasa ile sio kwamba kwa ajili ya kusoma, ana nini? Ana karama. Ni kipawa, sio kwamba sio kwa kupanga. Alikuwa Mbeya pale amekaa miezi 4 hajaenda shule, yupo hospitali. Lakini kaingia kwenye pepa akapiga division 1. Sijui kama unanielewa. Ni kipawa. Yaani ana kipawa cha akili ambazo Mungu amemwachilia. Ndio kipawa. Lakini mtoto wa tatu ana kipawa ambacho mimi sikipendi. Anapenda muziki. Akisimama kucheza muziki, mimi mwenyewe mchungaji namwangalia, nasema Bwana Yesu asifiwe. Ana viungo vinakatika. Mpaka nasema ndivyo alivyo. Kwa hiyo nikamlazimisha asome science, kanipiga chenga. Nikamlazimisha hiki wapi? Shule anasoma. Hatumii nguvu nyingi, lakini wa wastani hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio wa juu sana, sio wa chini. Vipawa sio kama niliwekeza mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameachilia vipawa tofauti kati ya mtu na nani? Na mtu. Kuna mwingine hapa, mimi ukiniambia leo nianze kucheza, yaani ndio tunatikisa kichwa. Mara nimekosea step, mara nimerudi yenyewe kabisa, mara namwangalia mwalimu kule anapiga gitaa na mimi narudi naye. Kwa hiyo utanicheka, sio sehemu yangu, lakini naimba hivyo hivyo. Sawa. Ukiniambia leo kuimba naweza kuanza bass sauti ya 34 nikarudi 22 nikarudi 1 mara ya 5, sijui hata kama nimerudi au nimeenda. Lakini kuna mwingine akigusa tu mic, kasauti kanapanda kanashuka. Sio kwamba amesoma sehemu, ila kuna kipawa kimo ndani yake. Mwingine akishika mic, njoo hubiri hapa. Jasho linamtoka toka mwanzo mpaka mwisho. Lakini mimi ukiniambia hata kuongea wakati wowote, naweza kuongea masaa yote wakati wote, kwa sababu ndivyo Mungu alichonipa. Sio katika huduma, naomba unielewe. Hapa naongea vipawa vya asili. Uwe umeokoka au hujaokoka. Uwe ni mtu ambaye ni wa bangi, ni wa sigara, hivi ni vipawa vya ndani ya mtu, amepewa hivyo neema. Sasa namna ya kuvitumia vipawa ndio ina maana. Sasa hizo zinaitwa zawadi za Baba. Sijui kama naeleweka. Na ukifanya makosa usipozielewa zawadi za Baba, ndio maana nakwambia tutajifunza zote zawadi tatu. Baadaye nitakwambia zawadi za Yesu ni zipi. Biblia imeandika kwenye mistari zawadi za Roho Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ametoa zawadi tofauti kwa wanadamu, na unatakiwa uzielewe kwa namna tofauti. Ukizichanganya imekula kwako, utabaki unachanganyikiwa tu. Kwa hiyo naanza kuongea zawadi za Baba. Unawezaje kutambua kwamba nina zawadi gani kwa Baba au Mungu aliyokupa zawadi yako? Njia ya kwanza ni unapofanya kile kitu kinakuwa chepesi. Mimi ukiniambia hata sasa usiku niandike kitabu au nianze kuandika, wala sio tatizo. Hainipi shida. Bwana Yesu asifiwe. Ni natural, situmii ugali mwingi sana. Ukiniambia kuna vitu naweza kufanya kirahisi. Na wewe kuna vitu ambavyo unajua kabisa. Mfano ukimwambia mtu ambaye ni mwimbaji anza kuimba, anakuja wimbo unatoka tu. Kuna mwingine ametoka mjini amekuja mjini. Ukimuuliza Potiphar ametunga nyimbo, umetunga nyimbo ngapi wewe? Una nyimbo ngapi?
Zinazidi 30.
Na
Zinazidi 30.
30. Na nyingine zilizoko moyoni?
Ni zaidi.
Sijui kama unanielewa.
Anaweza kuwa anaendesha gari kutoka mjini akakutana na kimnyama kinapita, wimbo umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio inakwenda hivyo. Ukimuuliza leo Ndungai anajua kupiga gitaa sehemu ngapi? Sio kwamba ameenda shule. Yaani yeye akigusa tu keyboard, akigusa gitaa yumo. Ukiangalia port nani Alpha, akati tulikuwa na kijana mwingine anapiga hapa muziki, ukiangalia wewe unaona tofauti. Akija Alpha unakuta ngoma zinapigwa zinachanganywa kwa namna tofauti. Huyu akija anatumia nguvu na ugali mwingi. Unaona vipawa viko? Hawezi kuwa na vipawa sawa. Ukimwambia leo aimbishe mtu mwingine, hata mtu mwingine, kuna watu wanaweza kuimba. Akiimbisha Joyce unashangaa kuna kasauti sana karibu. Sasa Joyce tatizo lake anakuwa na kiburi kwa mume wake. Akiona mmesifu sana, unashangaa naambia mume wake anaondoka sana naenda mjini. Sasa Mungu, mimi naomba Mungu, hebu mshughulikie huyu mtu. Anashangaa tumbo linauma, bado ngoja kwanza. Yesu asifiwe. Kwa sababu ana kipawa lakini kana ujeuri kako ndani yake. Yaani kile kipawa kinamfanya sasa ukimsifu sana, yaani Mungu akimwachia tu akienda mbali, amemwacha mume wake, atamwacha jamaa. Au nimekosea mwalimu? Tumshike shike hivyo hivyo. Haleluya. Kwa hiyo kuna vipawa viko vya aina tofauti. Ukimchukua leo nani mwalimu nani mchungaji Paul, ukamwambia nenda kahubiri, hata uamshe saa 8 usiku anahubiri. Ni kipawa kiko ndani yake. Awe anafanya kanisani au sehemu yote nyingine, ndipo Mungu alipompa. Kwa kuna vipawa tofauti tofauti. Kumwambia leo nani bwana yule pale ambaye ni mshonaji, mimi nikampa ndugu zangu nikamwambia design hapa tengeneza. Dakika 10 na tuongeze na mapambo mengine, ameongeza na malengo yake mengine. Sio kwa sababu amesomea, ni kitu kiko ndani ya moyo wake. Hivi inaitwa vipawa vya nani? Vya baba. Sasa unavitambuaje? Namna ya kutambua kipawa cha baba cha kwanza ni urahisi wa kufanya. Ni jambo halihitaji shule. Shule unaweza kuongezea tu, lakini kipo tayari unakinyosha. Cha kwanza ni rahisi, kinakuwa rahisi kukifanya. Lakini cha pili, unapofanya kile kitu unajisikia moyoni mwako unaburudika, unasikia amani. Ukimwambia leo mchungaji Ayubu, whether unataka utakwenda kahubiri, kafanya uinjilisti, wala hahitaji kuuliza. Anasikia moyoni mwake, anasikia kwenda tu. Hata angekuwa hubiri, angekuwa ninaongea huko barabarani, nilikuwa napiga piga kelele, tena napenda kuongea. Kuongea na watu kwa ndio kipawa alichopewa na yeye. Tuna vipawa tofauti. Mungu ametoa kwa watu tofauti. Njia nyingine ya tatu, uliza watu, hivi jamani, mimi mnaniona naweza wapi? Leo ukimchukua mama Msungu, mama Msungu hapo, ukamwambia kitu gani? Ni marketer mzuri sana lakini hajielewi. Ndio maana akienda sehemu nyingine anachanganya dozi, anajivuruga vuruga, mnashangaa anaongea ongea. Huyu mama vipi? Yaani yeye ni mtu wa kuweza kuuza kitu. Ndiyo kipawa chake. Sasa kwa sababu akijui anabaki tu hapo amekaa nacho kinamsumbua. Lakini yeye ukimpa mchukulia hata akauze, unasema chukua, mwambie akauze chai saa 6 mchana kati jua linawaka, anaweza kuuza. Ndio kipawa chake. Yaani ndio Mungu alipompa neema yake. Kwa viko vipawa vya aina mbalimbali. Ukimuuliza leo Leonard kwenye mambo ya samaki, ndio alikuwa amesomea, lakini kitu ambacho kipo kwenye moyo wake. Anajisikia raha kufanya kitu kama kile. Mwingine kwenye kilimo, ukimwambia nenda kalime, analima vizuri, anajisikia raha kulima. Mimi ukiniambia kulima sijui utanibeba na nchi gani. Bwana Yesu asifiwe. Hata uniambie shamba lile pale, unapata watu wananifuata, kuna shamba, nakuwa na hela ya kununua, lakini mimi nataka mimi siwezi kulima, akipo. Yaani sitakaa nikashika nikaenda sijui nikalima hata na sijisikii raha. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea kuhusu vipawa vya nani? Vya Baba. Yesu aliongea katika kitabu cha Mathayo sura 25 mstari wa 14 mpaka 18. Aliongea kuhusu vipawa kiasi fulani. Hivi niongea vipawa vya baba au ni zawadi za baba. Sasa wengine huko ndani kuna kila mtu. Na muulize mwenzako hapo ulipo, wewe una kipawa gani? Muulize. Amekwambiaje? Amekwambiaje? Na wengine hawajui, wengi wamekaa tu hapo mwaka wa 15 yupo tu. Akisikia kucheza muziki yupo. Akisikia kuimba ngoma yupo. Akisikia watu yupo, yaani yupo hajielewi, yaani ajui ameitwa kwa ajili ya nini duniani. Yesu anasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri alipoita watumwa wake akaweka kwao mali zake. Sikiliza kwa makini. Mungu amekupa dunia kufanya nini? Mungu amekupa dunia ya nini? Kutawala. Kwa na kwamba amekuwekea mali zake. Mali hizi tulizonazo duniani za nani? Za Mungu. Chochote kilichopo ni mali ya nani? Ya Mungu. Mwingine umepewa kipawa cha kuwa baba mzuri, mwingine umepewa kipawa cha kuwa mke mzuri, mwingine umepewa kipawa cha kuwa mama mzuri, mwingine umepewa kipawa. Kuna wakati fulani nilikuwa na msichana mmoja nyumbani pale kwetu kwa Kanada Islam, akipika chakula kinakuwa kibaya. Yaani ugali ule ule, lakini ukila Sio kwamba ana tofauti ya kupika, ila ni kipawa. Kuna mikono haiwezi kupika. Sijui kama una habari hii. Au ni hamjui. Mchuzi ule ule anapika huyu na aisee, chakula kizuri ametia mpaka na makamasi. Mwingine hajatia hata chumvi, lakini mnachukia chakula chote. Ni kipawa cha tofauti cha mtu. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema hivi, anasema huyu bwana alitaka kusafiri, aliwaita watumwa wake. Sisi ndio watumwa wa Bwana, ndio Mungu ametupa dunia hii. Amesafiri, Mungu ameamua kutuachia dunia. Sikiliza kwa makini, twende. Anasema akampa mmoja talanta 5. Wengine wana vipawa vingi, na naomba nikwambie, mtu yeyote mwenye vipawa vingi huwa hafanikiwi. Sijui kama unanielewa. Yaani ukishamwona mtu amepewa karama nyingi sana, haendi mbali. Yaani ni kitu cha ajabu Mungu alichoumba. Ni mtu ambaye utakuta anahangaika sana na mnamuona mzuri kwenye kila maeneo, lakini unakuta hawezi kwenda. Yuko, yaani kila kitu anakifanya kila kitu duniani. Hayupo, haelekei kokote, yupo ni mbio kwa kila kitu. Nenda kauliza watu waliokuwa wanasoma shuleni ambao walikuwa vipanga wengi walikoishia. Wapi hata kuongoza tu injini ya gari? Unashangaa madudu. Wapi hata kuongoza kataasisi kadogo madudu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana vipawa vingi. Ukiwa na neema ya vipawa vingi, unatafuta utafute kimoja. Kimoja tu, alafu vingine vyote vifuate vile kipawa. Kama una vipawa vingine labda vya hiki na kile na kile na kile, lakini unajua kuna kipawa fulani labda uimbaji ndio unakaweza, simama na uimbaji. Hata hivi vingine vyote viende katika kipawa kimoja. Unajua una kipawa labda cha kufanya kitu fulani, unajua una kipawa cha kilimo, basi ujifunze katika kilimo kule, ongeza na mambo mengine kule kule, lakini usiwe na vipawa zaidi ya vitatu. Huwezi kuwa na vipawa vitatu vikafanya kazi pamoja, havipo duniani. Mungu hajawahi kuumba kitu kama hicho. Kwa wa kwanza akapewa talanta 5, akapewa vipawa mbalimbali vitano, akajua namna ya kuvitumia vizuri. Anasema wa pili akapewa 2. Kuna watu wanahangaika na maisha bwana. Kuna mtu akigusa kitu kinaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ila kuna watu wanaitwaje hao? Yaani kila kitu lazima wapambane kweli. Yaani mpaka kuona amepata jasho limemtoka. Lakini kuna mwingine kidogo tu mambo yana akigusa biashara kidogo hiyo, akigusa hiki kidogo hicho, wana neema hizo. Lakini kuna wengine mpaka unamuona pale alipo really struggle. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema wa pili akapewa talanta 2 na mwingine akapewa talanta 1. Unapewa kamoja tu. Nimekwambia wale alipewa 5 sio kwamba na faida kubwa. Ukiwa na nyingi sana hizo ni matatizo, kwa sababu hujui utafanya nini wakati gani. Ukikosa mwelekeo imetoka hiyo. Kwa lazima ujue unaenda wapi. Mfano sisi wengine hapo, kwa sababu tulijua mapema tunaweza kufanya mambo ya kuandika. Tulijua mapema tuna kipawa cha aina fulani. Hata kama nisingekuwa mchungaji, Mungu asingeniita katika uchungaji au katika ualimu wa dini, ni kwamba ningefungua chuo. Yaani kama ningekuwa sio mtu ambaye nimeitwa katika huduma, kwa sababu hii kingine nitakueleza baadaye. Mambo ya kiroho sio kama ninavyoeleza hapa. Hizi nyingine Mungu anakupa kutoka kuzaliwa, tofauti tofauti. Kwa kuna kitu ndani yako ambacho kinakutofautisha na mwanadamu. Ngoja nikwambie kitu unielewe. Rabo seko rianda rabase. Unajua mbegu ya mahindi? Unajua mbegu ya mbuyu? Unajua mbegu ya majani? Unajua mbegu ya miwa? Unajua mbegu ya migomba? Unajua mbegu ya matunda? Bwana Yesu asifiwe. Zile mbegu zote zikikaa chumbani zinakuwa mbegu tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ukachimba udongo, ukaweka na mbolea, ukazipanda zile mbegu, ndio wanadamu hao. Zote udongo ni ule ule, mbolea ni ile ile, maji ni yale yale, lakini kila mmoja umetoka kwa namna yake. Huyu utakuwa mchungwa, huyu zote ni mbegu, zote zinaitwa, wote ni wanadamu. Lakini kila mmoja ndani yako kuna kitu cha tofauti ambacho Mungu amekupa kinakutofautisha na wanadamu wengine wote. Na ukitambua hicho ni kwamba utafanikiwa kwenye maisha yako yote mpaka unamaliza safari yako kama Yesu atakuwa hajarudi. Kwa ukishakijua kuna kipawa ambacho kiko ndani yako, unatakiwa ukitambue. Tatizo moja, nisikize kwa makini. Tatizo moja ambalo ni gumu sana. Kipawa ni kama mbegu. Unaweza kuwa na kipawa cha uimbaji, usipofanya mazoezi ya kutosha, usipojua namna gani ya kuweza kula chakula, usipojua kwamba usinywe soda za baridi, usipojua kwamba usio unatumia vitu fulani fulani, kile kipawa cha uimbaji baada ya muda fulani kinafanya nini? Kinakufa. Wanashangaa ile sauti ilikuwa nyembamba inaanza kuwa ya ajabu ajabu, Tanzania paka. Kwa sababu ya nini? Hujakitengeneza kipawa, kinahitaji kuangaliwa. Mti wote ukiupanda, majani nimeyapanda mazuri nje ya kwa kijani. Kama kijana ataacha kung'olea ng'olea, Bwana Yesu asifiwe, muda sio mrefu anakuwa nini? Poli. Kwa ili kipawa kiweze kupata Kiweze kung'aa, lazima kipaliliwe, lazima kipandwe, lazima king'olewe majani, lazima kitengenezewe mazingira ya kuweza kuinuka. Ndio maana kuna vipawa vya mtu kulazimisha. Kuna mwingine unalazimisha kila mtu atakuwa mfanyabiashara, anza biashara. Hatuwezi kuwa wote wafanya biashara. Kuna watu hawana kipawa cha biashara. Hata umpe mtaji leo, baada ya mwaka mmoja atarudi na zero. Hawana uwezo, sio sehemu yao, sio kazi yao, kwa sababu Mungu hajawapa neema hiyo. Kila mtu amepewa kipawa tofauti kwa ajili ya kuweza kufanya nafasi yake, na hicho kipawa siku moja Mungu akikupa kibali kitakuja kuulizwa. Yule aliyekupa, aliyekwambia nenda katuze dunia, ukikaa nacho usipokitumia utakuja kuulizwa. Zawadi ambayo Mungu amekupa ni kwamba ina sababu kwa ajili ya kuweza kutumia katika maisha haya ili ukamletee faida Bwana, kwa sababu Mungu anataka faida. Mungu hataki mtu ambaye anakaa bure. Mungu anataka ujue kwanza, cha kwanza ujue kipawa chako ni nini. Unaweza kumwona huyu bwana hapa ambaye anacheza sasa hivi muziki, wakati mwingine inawezekana ndani yake kuna kipawa kikubwa sana lakini hajakijua. Inawezekana ni mkulima mzuri sana lakini hajui. Anahangaika na vitu ambavyo sio vyenyewe kwa sababu hajajua. Kwa cha kwanza, kama kuna jambo unatakiwa muombe Mungu, Baba, naomba nijue kipawa changu. Hivi uliponileta hapa duniani ulitaka nifanye nini? Kuna mwingine kwenye sisi tunatengeneza magari. Kuna mtu unampelekea gari yako atengeneze. Jana nilikuwa nimepeleka gari kutengeneza, kufanya service. Akatumia nguvu nyingi, anatumia spana 30, sijui anakuja anarukaruka tu. Nikamwambia brother, hebu acha. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwita kijana mwingine, nikamwambia angalia gari. Dakika moja amemaliza yote. Sio kwa sababu amesoma shule tofauti. Shule amesoma za aina, lakini vipawa vilivyomo ndani yao ni vya aina ngapi? Tofauti. Kuna mwingine ukimwambia afanye kitu ataweza, lakini kuna mwingine jambo lile linakuwa ni rahisi kupita kiasi. Tatizo, vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yako ni vibichi, vinahitaji kumwagiliwa, vinahitaji kusaidiwa. Mfano, wewe unajua kwamba wewe ni mtu wa kilimo, ni lazima ujue mbegu mbalimbali, ujue namna gani ya kuangalia udongo, ujue hatua mbalimbali za kuweza kulima vizuri, ujue majira ya msimu, ujue namna hali ya hewa inavyobadilika, ili uweze kuwa mkulima ambao utavuna mazao mazuri. Kama wewe ni mwimbaji, lazima ufanye mazoezi asubuhi, mchana na jioni, ili ukitoka kuimba sauti yako watu wanaishangaa. Kama unajua wewe kazi yako ni kuweza kuongea au mwongeaji au ni mtu ambaye una kipawa kingine, maana uinjilisti sio kipawa, nitakuelezea baadaye, tutaongea baadaye. Kuna vitu nitakuja kueleza vipawa vya roho vya mwana. Sasa hivi naongea kuhusu vipawa vya Baba, zile ambazo ni karama zako za kutoka kuzaliwa. Watu wakikuona tu, kuna sehemu naingia kwenye mkutano, mwingine anaongea kitu hicho hicho dakika moja, na unakuja kusimama mwingine unaongea kitu hicho hicho, watu wanakupigia makofi. Kwa nini? Kwa sababu ya nini? Kipawa. Nyerere sio kwamba alikuwa na akili kupita watu wengine, alikuwa mtu wa kawaida, lakini alikuwa na kipawa cha nini? Cha uongozi. Ukamsaidia kuwa na karisma mbele za watu, kile kipawa kikampa nafasi. Mwinyi hakuwa rais mzuri kupita wote, hata elimu yake ilikuwa bado ilikuwa na mashaka, lakini akawa kiongozi na akawa na hekima ya karisma. Watu wanampenda tu, sio kwa sababu ametoa hela, sio kwa sababu amewapa nini, watu wanampenda tu Mzee Musa. Bwana Yesu asifiwe. Ni karama ya mtu ambacho anacho. Sasa nataka uelewe hivyo ni vya asili, sio vya namna nyingine yote, wala utumii nguvu kuvipata, ila unavyo, lakini ukishavijua unatakiwa uvifanyie kazi. Ndio maana usije ukafanya kufanya mambo yetu duniani. Kama kuna kosa kubwa duniani, ukisikia watu wanaenda kulima nawe upo. Ukisikia watu wanaenda kufanya biashara nawe upo. Ukisikia watu wanaenda kutengeneza sijui gitaa nawe upo. Ukisikia tunaenda kwenye mashindano ya kuimba unaenda kujifunza kuimba, akati unajua tafuta alafu simama nacho kwa nguvu zako na akili zako zote, ndipo utakapotoka. Lakini ukichanganya mambo utakuwa ni mtu wa kurukaruka mpaka unakuwa mtu mzima, ni mtu wa kurukaruka tu, hamna kinachotokea. Lazima uelewe kipawa gani ulichonacho. Acha hivi vya kanisani, nisikize kwa makini, hivi nitavielezea baadaye kwa sababu ni vipawa vya Yesu. Yaani huduma yote kanisani ni kipawa cha Yesu, lakini unaweza kuwa na cha asili, kwa hiyo kinaongezewa kama utakuwa Mungu amekuunganisha pale pale.
Ndio maana kanisani mtu anaweza kuwa ukimwenda kwenye ofisi yake aongei, lakini akisimama akashika madhabahu anawaka moto, kwa sababu ya kanisani tofauti. Mimi naongea vile vya asili ambavyo Mungu amekupa. Kuna mwingine ni kazi za mikono ni rahisi, anafanya vizuri. Kuna mwingine ukimwambia kujenga nyumba, kuna mafundi nimepita nao wengi, ukimwambia ajenge ukuta mmoja anaweza kutumia simenti mifuko 50. Kuna mwingine ukimwambia ajenge ukuta mmoja anatumia mfuko, kwa sababu kipawa chake sio huko, analazimisha. Na ndio maana watu wanaenda kwa waganga kienyeji, kwa sababu watu wengine wamenyimwa vyote. Kwa anapoenda anajua nani kule kuna ana uwezo mkubwa, nani anafanikiwa kwenye hiki, wanaiba nyota. Ndio kunaitwa kuiba nyota, kwa sababu kuna wengine wamenyimwa, na kama sio kunyimwa hawajui cha kwao ni nini. Kwa anataka kulazimisha. Amemwona mtu anataka kufanya biashara, naye anataka kufanya biashara, lakini biashara hajaitwa yeye kwenye biashara, analazimisha biashara. Kwa hiyo unashangaa mwisho wa siku inabidi atumie nguvu nyingi sana ili kutoka kwenye biashara. Naongea kuhusu vipawa vya Baba, na ni muhimu kama Wakristo tukaweza kujua. Sasa cha kwanza, lazima ukae chini ujiulize kwa makini, nini ambacho kiko ndani yako cha tofauti na watu wengine. Cha pili, inabidi ufanye bidii kuweza kukipalilia, kukitunza ili kiweze kusimama. Mfano, unaweza kuwa unakuja kanisani, binti bado mdogo au mkubwa, ukiimba watu wanasema yes, huyu anaimba, ya Mungu ashukuriwe, sauti imejipanga. Mara ya kwanza utaimba bure, utatoa huduma bure. Baada ya siku moja anaweza kutokea mtu mmoja tu akwambia, aisee, wewe unaonekana una kipawa, anakubariki kwa ajili ya kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima upate mazingira ya kufanya kile kipawa chako kiweze kuonekana. Lazima. Na mwanzo usitake hela, mwanzo unaenda bure, alafu baadaye ndipo watu wanakutafuta kwa ajili ya hela, kwa sababu hicho ndio kitakufanya uweze kuishi. Kuna mwingine kazi yake ni kusuka. Akikaa kusuka, lazima utaangalia zile nywele, sema hizi nywele anasuka mtu fulani, kwa sababu ndio kipawa chake. Wakisuka wengine ndio wanasuka kawaida, lakini kuna mtu kikaa kwenye kusuka, mwingine kazi yake, yani kuna vipawa tofauti. Sasa wewe cha kwako ni kipi? Sitaki utoke kwenye ibada hii ujijui. Ndio maana unaweza kukuta watu wamekaa pamoja. Mimi nilikuwa nimekaa kwenye ile mikutano, mnaitwa, vijana njooni hapa, kila mtu aanzishe biashara sasa. Angalia, mimi sio kwangu huko. Yesu asifiwe. Sijaitwa huko. Mimi na kitu kingine. Sio sehemu yangu. Na kitu cha muhimu kwanza. Haya mengine kama kufanya biashara nitafanya tu kwa kuongeza, lakini sio sehemu yangu. Kama nitalima, nitalima tu kwa kuongeza. Nikijisikia hapo mwakani nikasema ngoja nilime eka moja ya alizeti, lakini sio sehemu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe kitu ili ukitoka kikusaidie. Kwa hiyo unafanyaje sasa? Cha kwanza lazima ujue kipawa chako. Kama hujui mpaka leo, fanya yafuatayo. La kwanza, uliza mtu ambaye yuko karibu na wewe, hivi kitu gani mimi naweza kufanya vizuri sana? Hicho ni cha asili, sio cha kiroho hicho. Watakwambia I say, yani unajua maigizo, unajua ukipiga fix pale ukiongea watu wanacheka wote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kipawa chako na kimewatoa watu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea staili zako za kutembea watu wanakuona kama watu wanafurahi, wanakubariki. Ndio kipawa chako. Jiulize nini kipawa chako, kwa sababu haiwezekani usiwe na kipawa chochote. Yule bwana aliposafiri, wote wafanyakazi wake aliwapa nini? Kipawa. Wengine hapa ni viongozi, wengine hapa ni wafanyabiashara wakubwa. Ndio maana kuna mmoja nilikutana naye juzi, alikuwa amenunua mzigo Dar es Salaam kwa shilingi 10,000, amekuja Dodoma ameuza shilingi 40,000. Sasa mimi ambaye sio mfanyabiashara, nilikuwa na mtu mmoja ambaye sio mfanyabiashara, akasema huyu jamaa mwizi kabisa huyu. Lakini yeye kwa sababu ana kipawa cha biashara ndio anapopiga, hata akiuza 200,000 sawa, ndio biashara hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwingine ambaye sio mfanyabiashara utatia huruma, utasema mimi naweka faida kidogo, na hutafanikiwa kwenye biashara. Lakini mwenzako ndio kazi yake hiyo, ndicho anachokifanya. Kwa tuko tofauti, tumepewa vipawa tofauti vya aina tofauti, vyenye misingi tofauti. Nisikize kwa makini. Kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari 22 mstari wa 29 inatuambia kitu ambacho ni cha muhimu sana. Ukiwa na kipawa lazima, 22:29, lazima uwe na bidii kwenye kile kipawa chako. Unafanyaje kuweka bidii? Moja, unaweza kutumia njia Tatu. Njia ya kwanza ni kufanya kazi kwa bidii. Kama una kipawa cha kuimba, fanya mazoezi, imba sauti, nyosha. Siku hizi kuna mitandao mingi, angalia wengine wanawezaje kujua sauti. Jifunze kwa bidii kubwa. Kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 4 anasema, yeye huwa maskini anayefanya kazi zake kwa ulegevu. Unaweza kuwa na kipawa ukawa maskini kwa sababu unafanya kwa ulegevu, hauko serious. Unadhani masiara masiara tu, siku zinakwenda, miaka inakwenda, kipawa kinapotea. Cha pili, unaweza kutumia elimu. Mathalan, mimi ukiniambia leo nilikuwa najua kwamba na nguvu ya kuandika au kusoma, kwa nikajifunza kutype. Ukiniambia leo kutype, naweza kutype bila kuangalia hata na type nini. Kwa nini? Kwa sababu niliongezea elimu. Ile elimu inakusaidia kufanya kazi iwe rahisi. Kama unajua wewe kazi yako ni kuweza kuwa fundi mzuri, nenda kapate elimu ya ufundi. Ukisikia kuna maonyesho ya ushonaji sehemu fulani, nenda kajifunze. Wewe kama unajua kazi yako ni kilimo, nenda kaangalia kuna sehemu kuna mafunzo ya kilimo, nenda kakae kwenye mabanda ya kilimo. Umeona kuna teknolojia mpya imekuja, tangulia mbele. Lazima uwe na elimu ambayo itakusaidia. Sio lazima elimu ya chuo kikuu darasani. Unaweza kuwa umenyimwa elimu ya darasani, lakini lazima kuna kipawa ndani yako ambacho lazima ukitumie, na ukikiacha hivi utakuja kudaiwa, kwa sababu watu wanakiona na uwasaidi nacho. La tatu, unaweza kuongeza kipawa kwa kupata ushauri. Kwa mfano, Elisha ilibidi akae chini ya Eliya kwa miaka 3 ili kipawa chake cha kuwa nabii kiweze kufanya kazi. Kwa viko vipawa vya aina mbalimbali. Sikiliza kwa makini. Unaweza kuwa na kipawa kizuri cha udaktari, lakini huwezi kukaa kanisani ukasema, Baba, kwa jina la Yesu nataka kuwa daktari. Ngenge ngenge nganga, nafunga siku 21 nataka kuwa daktari. Utakuwa daktari? Forget about it. Lazima uchukue hatua. Tunasema siri moja ambayo imejificha kwenye maandiko. Baba yetu wa imani anaitwa nani? Wakristo wote. Ibrahim. Ibrahim ilikuwaje? Alifanyaje? Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza. Sikiza anachosema. Mwanzo 12:1 anasemaje? Mwanzo 12:1 anasemaje? Mwanzo 12:1 anasemaje? Sikiliza kwa makini. Anasema Bwana akamwambia Abrahamu, na Mungu anakuambia wewe, ukishajua kipawa chako, hatua ya kwanza anasema akamwambia toka. Lazima utoke wewe katika nchi yako na jamaa zako. Lazima utoke kwa namna ya tofauti, kwa sababu watu hawatakuamini, watu hawatakuelewa. Huyu ana kipawa nani? Huyu anajua kuimba, huyu hamna kitu, huyu anajua kucheza, huyu hamna kitu, anajua kufanya kitu fulani, hamna kitu hapo. Lazima ukubali wakatae, ili uende kwenye kipawa chako ambacho Mungu amekufanya. Yale mazoea ya zamani lazima uyaache, useme nachukua hatua sasa, nataka kufanyia kazi kipawa changu kwa namna yoyote nikaweze kufanikiwa, kwa sababu nimekijua. Hatua ya kwanza ni kujua, anasema toka na uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Kwa lazima utoke, lazima uamue kuchukua hatua ili uweze kufanikisha kile ambacho unakiomba kwa Mungu. Bila kutoka utabaki miaka mingi unapiga maktai na hakuna kitakachoongezeka katika maisha yako. Cha pili, lazima utumie Mithali 22:29. Anasema, je, umemwona mtu mwenye bidii katika kazi yake, katika biashara yake? Huyo mtu mwenye bidii hatasimama na watu wadogo, atasimama mbele ya wafalme. Bidii na kutenga. Kufanya kazi kwa bidii ni jambo la msingi sana. Kama kuna kitu unatakiwa Mungu akuondolee ni kuwa mzembe. Kuna mtu amekaa toka asubuhi yupo tu, anapiga, anasema anapiga mark time. Ah, bwana mambo vipi? Story story hapa kidogo, sio mpaka saa 4. Maisha haya. Unapiga nini? Ikifika saa 6 jongea jongea kidogo, bwana mwenyewe ndio yuko ovyo sana. Jitu lipo tu, halijielewi, linakwenda kwenda tu, linajitembelea tembelea tu, halielewi linafanya nini duniani, mnasindikiza wengine. Naomba usiwe mtu wa aina hiyo katika jina la Yesu.
Amen.
Kuwa na maumivu, Baba, mimi na kipawa gani? Sina muda wa kupoteza duniani. Kama kina mama unakuta amekaa na simu, ni mtu ambaye anaweza kushona vizuri, ni mtu anaweza kufanya kitu kizuri, Lakini amekaa tu, yupo toka asubuhi mpaka jioni, anavugugu, anaangalia wenzake. Umeona kitu umbea wote tangu asubuhi mpaka jioni. Why? Una matatizo mapepo hayo. Yaani lazima uwe na uchungu na muda wako unapoamka asubuhi, unataka kufanya kitu gani kupitia kipawa chako? Kuna nini umekitengeneza kwa ajili ya kwenda mbele? Ah, unajua sina mtaji. Nani anakuambia una mtaji? Umemwomba Mungu, umeshachukua hatua ya kuja kumlilia Mungu, hata siku moja ukafunga kwa ajili ya kile kitu. Baba nahitaji mtaji, Baba nahitaji muujiza. Mbona Mungu anajibu? Si bora uchukue huo muda kwenda kusali kuliko kwenda kupoteza muda kwa namna hiyo. Ngoja nikwambie, 90% ya taarifa unazoziona kwenye mitandao ni feki. Kamuulize mhubiri mmoja juzi, mwangu mimi naambulia vimini sijui na nini na nini. Leo kafukuzwa nyumbani, yuko hamna kitu. Habari nyingi za mitandao, usimsikize mtu kwenye mitandao anaongea vitu vya uongo vya kupendezesha tu maskani, watu wasikie, uone amevaa nguo nzuri leo, amevaa, anabadilisha mpaka nguo, lakini ni kudanganya umati. Huku taarifa nyingi ni za uongo. Wewe unakaa na wewe ndio unakaa siku nzima unapoteza, badala ya kuzalisha kupitia kipawa ambacho Mungu amekupa. Kuna karama ndani yako. Sisi wakati tunaanza uchungaji zamani, au mambo utumishi, mambo zamani, wanakuambia bwana, ukiwa mtumishi sasa, inabidi ukae tu kanisani utulie. Kile kipawa chako kina nini? Ndio maana Wakatoliki mpaka leo wana shule, wanalima, wanafungua biashara, kazi ya Mungu inaendelea, na kile kipawa ambacho Mungu amewapa kinafanya nini? Kinaendelea. Lazima kipawa kifanye kazi kadri Mungu alivyotaka. Kwa lazima kama kuna kitu cha kuchochea ni kipawa kilichoko ndani yako. Lazima ujue una nini ambacho kitakupa tofauti. Waweza kufanya mengine, lakini kuna kitu cha msingi ambacho kitakupa nafasi katika watu na maisha yako. Ukimchukua Yusufu, Yusufu alikuwa na kipawa kimoja cha kutafsiri ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipoenda nyumbani kwa Potifa akawa houseboy wake, na kule ndani akafanya kazi vizuri. Alipoenda gerezani akawa mkuu wa gereza, lakini alikuwa na kipawa kingine. Kipawa chake kilikuwa nini? Kipawa chake cha kuzaliwa kilikuwa nini? Kutafsiri ndoto. Kilichompeleka ikulu ni nini? Sio kazi ya kwenda kufanya kazi sijui kwa alikuwa sijui amefanya kazi sijui kampuni gani sijui na kile kipawa cha kwake cha ndani ambacho alikianza kukitumia akiwa gerezani ndicho kikamuunganisha na wapi? Ndani yako kuna kitu Mungu amewekeza ambacho ukikifanyia kazi, ukajifunza, ukaangalia wengine wamefanyeje, ukatoka. Naomba nikwambie, wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni tajiri mkubwa, lakini ujielewe. Na siku moja Biblia inatuambia utatoa hesabu. Kuna mtu anaitwa Daniel mwingine. Yeye hakuwa na kipawa kingine, alikuwa na kipawa cha kuweza kusoma. Kitabu cha Daniel sura ya kwanza mstari wa 4. Anasema Daniel alipata ujuzi na ustadi katika kujifunza na hekima yote. Njia yake ilikuwa ni kusoma ili aweze kuwa mtawala mzuri. Ndio maana akaweza kutawala katika serikali zaidi ya 6, yani miongo 6 ya utawala, na akabaki bado yuko strong kwa sababu alijua kipawa chake ni nini na akajua namna ya kukitumia vizuri. Hivyo ni vinaitwa vipawa vya Baba. Vinaitwa vipawa vya nani? Vya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Jioni leo tutakwenda kuangalia vipawa vya Yesu Jumapili na vipawa vya Roho Mtakatifu. Vipawa vya Yesu ni vipi? Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 8 mpaka 12 inatuelezea vipawa vya Yesu. Tusome pamoja. Waefeso 4. Baba na vipawa vyake, Mwana na vipawa vyake, tofauti na Baba. Lazima uelewe hilo. Vipawa vya Baba ni bure. Baba ni mtoaji, yeye ajali. Ndio maana akatoa zawadi moja ya mwisho. Zawadi moja ya mwisho, kipawa kimoja cha mwisho ni kipi? Yohana ngapi? 3:16. Anasemaje? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akafanya nini? Kwa Mungu mpaka akamtoa Yesu. Na anachotaka kwako ni kumwamini tu, ili kila aaminie asifanye nini? Asipotee, bali awe na uzima. Baba ni mtoaji. Sasa tuangalie kipawa cha mwana kwa juu tu, hapo tutaendelea. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 8 mpaka 12. Twende pamoja, msikize kwa makini. Bwana Yesu alipokuwa anapaa, wanafunzi walikuwa hawana vipawa vyovyote, wala hakukuwa na mitume, hakukuwa na manabii, hakukuwa na mtu yoyote. Kanisa lilikuwepo tu. Lakini siku alipotwaliwa kwenda mbinguni, sikiza kwa makini, anasema hivyo usema alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu nini? Zawadi. Vipawa ni zawadi. He gave men gifts.
Which are the gifts? Tuendelee. Anasema basi neno hili alipaa, maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye alishuka mpaka pande zote za chini? Endelea. Anasema naye alishuka ndiye aliyepaa sana mbinguni. Twende chini tena. Anasema naye, sikiliza sasa vipawa vya Yesu. Yesu alitoa vipawa vitano tu, na lazima uvipate kimojawapo. Sasa vipawa vya Yesu havitokei kama umezaliwa, yeye ndo anakuchagua. Na wewe ulipokaa hapo lazima uwe na kimojawapo. Kama hauna, maana yake wewe si mwanafunzi wa Yesu. Cha kwanza anasema wengine kuwa mitume. Sijui kama ni mtume. Inawezekana ni mtume, lakini hujapata mazingira ya mbegu kuota. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nawasisitiza soma Biblia, njoo Bible School, kwa sababu hatujui kesho Mungu amekuandalia kuwa nani. Ndani yako kuna mbegu, na huyu Bwana ndiye anayekuita, Yesu Kristo mwenyewe. Anasema wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji, na wengine kuwa. Yesu aliacha vipawa vingapi? Vitano. Na ukiangalia kwa makini, kikubwa zaidi ni kidole kikubwa kinaitwa nini? Mitume. Mitume. Ndio maana mtu anasema unajua mitume iliisha wakati wa Yesu. No, ni kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Anayekuita kuwa mtume ni nani? Yesu Kristo. Cha pili ni nini? Manabii. Ndio maana mpaka leo kuna manabii na wapo wanafanya kazi. Na ndio maana katika kanisa natamani mmoja wapo atokee nabii hapa mkubwa, kwa sababu wengine bado hajapewa kipawa kama hicho. Na inawezekana ndani yako ipo kipawa cha unabii lakini ukijui. Kuna vitu unaviona ambavyo sisi tuvioni. Ni kipawa. Cha tatu amesema nini? Wainjilisti. Kwa uinjilisti ni wito, unaitwa kwa ajili ya kwenda kufanya uinjilisti. Kwa lazima ujijue. Cha nne amesema nini? Wachungaji. Kwa kuna wengine kuwa mchungaji lazima mwinjilisti atoke. Mwinjilisti kazi yake sio kuchunga. Ndio maana ukiona na kanisa ambalo linaongozwa na mwinjilisti ni matatizo makubwa, kwa sababu kunakuwa na maelekezo ya masharti makali sana, kwa sababu ni mwinjilisti. Kwa hiyo lazima kuna wengine wamepewa kipawa cha uchungaji. Na mwisho amesema wengine wanakuwa nani? Walimu. Sasa lazima uwe na sehemu mojawapo hayo. Muulize jirani yako, wewe una kipawa gani cha Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Ukisha kijua, kifanyie kazi kwa bidii. Mimi nilijua na wito wa ualimu. Kwani nilichokifanya siwezi kuja kuhubiri hapa kabla sijaandaa somo. Nitakaa chini, nitasoma Biblia, nitaangalia references. Na kuja na kuhubiri hapa, pamoja kwamba naweza kuacha makaratasi yangu hapa, lakini naweza kutoka kitu ambacho nimeshakiandaa, ndio kupalilia udongo. Ukijua wewe ni mwinjilisti, lazima ujue namna ya kuomba, kwa sababu huwezi kwenda kufanya uinjilisti bila kufunga na kuomba. Utaenda kupiga kelele mbele za watu, hakuna matokeo. Kwa sababu kama hakuna matendo ya miujiza, hakuna watu kufufuka, hakuna watu kuinuliwa wagonjwa, unafanya nini? Inabidi urudi nyuma, ujipange upya, kwa sababu ishara na maajabu vinafuatana na huduma kubwa ya uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wameitwa kuwa wachungaji. Lazima ili kuweza kuwa mchungaji lazima ujue vizuri neno na jinsi ya kuweza kulisha kondoo. Ndio maana mchungaji lazima awe na huruma. Na ndio kitu wakati mwingine unapata shida, wakati mwingine unapokuwa umeitwa katika karama ya uchungaji katika familia, wakati mwingine unakuwa na tatizo, kwa sababu hata kitu cha familia uko tayari kutoa kwa ajili ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umeitwa kuchunga kondoo, ndio Mungu alichokuita. Wengine ni walimu. Kwa hizo ni vipawa vya nani? Vipawa vya nani? Vya Yesu. Alipoondoka kwenda mbinguni akaachilia. Ndio maana huwezi kuwa mchungaji kama Yesu hajakuita. Mimi ni mwinjilisti. Wewe kama umeitwa kwenye uinjilisti, Reinhard Bonnke toka amezaliwa mpaka amemaliza huduma yake hajawahi kuwa na kanisa. Alijua kazi yake ni nini? Mwinjilisti. Basi. Kwa ukishajua eneo lako lazima usimame na hilo, na Mungu atakunyosha katika eneo hilo hilo mpaka mwisho. Kwa kila mtu amepewa, unaweza kuwa umeitwa katika uchungaji, lakini Mungu anakupa ualimu, lakini hakuna mtu ambaye ni nabii, mtume, mwalimu, mchungaji, mwinjilisti. Ndio watu wanajiita mpaka unaandika kwenye karatasi, mimi ni Sako, nani? Mtume, nabii, mwalimu, mchungaji, mwinjilisti. Haleluya! Yesu hakufanya hivyo, alikupa kimoja, ila unapokuwa unafanya hichi kimoja, vingine vinaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua kimoja ambacho ni cha kwako, kimoja ambacho ni cha kwako. Na uone hapa akikwambia kuhusu waimbaji. Nitakuelezea Jumapili. Hajakwambia kuhusu sijui watu wa kufanya nini.
Kwa sababu anataka kanisa lisimame. Ndio maana kanisa lilipokuwa la kwanza linaanza, wakasema kwenye huduma za usaidizi, hizi zinaitwa huduma za usaidizi, ambapo watu wanakuwa na vipawa tofauti, vipawa vyao vya Mungu alivyowapa, Mungu Baba alivyowapa, ndio vinasaidia kufanyia kanisa liweze kwenda mbele. Lakini kanisa, kila mmoja wetu hapa anatakiwa kuwa na kipawa fulani cha Yesu. Kama huna, muombe Yesu akupe, kwa sababu sio hicho ukipati kwa watu, hicho anakupa yeye. Unashangaa ukilala kila siku unaota ndoto, unaota kuhusu kanisa, mafunuo yanaanza kuja. Okay, inawezekana kuna kitu cha kuona mbele. Watu wakikaa wanakuwa wameshaota kuhusu hata anakuja mwakani. Nakumbuka kuna sehemu tulikuwa tunaanzisha kanisa, ilikuwa mazingira magumu kweli, udongo mkavu, hakuna namna. Akatokea mtu mmoja akasema, mchungaji, nimeona kuna watu wanaanguka kutoka juu, nimeona nyota zinaanguka, watu wanaanguka, kelele na sauti kubwa. Akasema Mungu anasema pita huku. Kwa hiyo mchungaji kweli akapita kule. Leo ana kanisa kubwa sana Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya huduma ya nini? Ya unabii. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu akaa, ndio maana katika utumishi ambao tumeitwa, natamani nione watu wakiinuka na karama. Natamani nione watu walimu. Nataka nione watu ambao ni wainjilisti. Nataka nione watu ambao ni manabii. Nataka nione watu ambao ni mitume. Wapo. Lakini kwa sababu hajajijua, ukimuuliza Bwana aliyekuokoa ana kitu amekuachia. Ni zawadi hiyo, ni haki yako, lakini huwezi kulazimisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe umeitwa kwenye uinjilisti, Mungu anakuita nenda kanifanyie uinjilisti, unataka kwenda kwenye uchungaji. Umeitwa kwenye utume, unataka kuwa mchungaji. Unabaki kuwa mtume. Ndio maana Paulo pamoja na miaka yote aliyofanya kazi hakuwahi kuwa na kanisa. Sijui una habari. Alikuwa na kina Timotheo, alikuwa na kina Titus, anapanda makanisa, anaachia wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Alijua huduma yake. Kwa lazima ujue sehemu yako na nafasi yako. Kama Mungu amekuita kwenye huduma ya usaidizi ni kitu kingine pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimeeleza leo mambo mawili. Nitamani ujifunze kwa sababu leo ilikuwa kidogo ni Roho Mtakatifu aliniambia nielezee vizuri swala hili. Nimekwambia vipawa vya Baba. Nimekwambia vipawa vya Mwana. Jumapili somo letu litakuwa ni vipawa vya Roho Mtakatifu. Lazima udokoe huku na kule. Kipawa cha Baba ni kwa kila mwanadamu. Jioni leo kabla tujamaliza ibada hii, naomba Roho Mtakatifu akuonyeshe kipawa chako ni nini katika jina la Yesu.
To introduce myself.
Chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze, chunguza Bwana,
And I'm an engineer by training. I hold a Bachelor of Science in Electrical Engineering and a Master's in Business Administration from Morgan State University in Botswana.
unichunguze Bwana Yesu, nakuomba, oh, maisha yangu chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba,
Honorable Speaker, I'll first and foremost would like to thank God Almighty for giving us this blessing to be here this morning and the opportunity to
oh, kukaa kwangu chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba. Pale ulipo, tunapoenda kuimba wimbo watenda muujiza, muulize Mungu, umenipa kipawa gani? Kama unaweza kupiga magoti, mlilie Mungu. Kama kuomba kutembea, mlilie, mwambie Baba, naomba nithibitishe kipawa changu chako ulichoniachia. Nahitaji kipawa La Yesu. Jioni ya leo nainua mikono juu, naomba Bwana ithibitishe talanta ndani yangu. Nimefanya mambo mengi bado sijielewi. Naomba leo Bwana nisizike talanta yangu. Naomba neema Bwana, naomba neema Bwana, inua talanta ndani yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Napoomba hapa, Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu ambaye ni mpishi mzuri sana, lakini hajielewi kama ndio talanta yake. Amekaa tu, ana shida nyingi, lakini akipika chakula watu wanakula vizuri. Mwingine anajua si nzuri sana kuweza kupika. Mungu aongee na wewe leo katika jina la Yesu. Katumie kipawa chako vizuri, ndicho Mungu alichokupa. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, nanyosha mikono juu, naomba roho yoyote ya uvivu, roho yoyote ya uzembe, kutojituma, kutokuwa na bidii, kupoteza muda, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, katika jina la Yesu. Baba, napokea roho, naomba ubatizo wa roho ya bidii, roho ya kuwa mchwa, kuwa na hekima, kufanya kazi kwa bidii sawa sawa na neno lako. Ninakataa uzembe wa aina yote, ninakataa kupoteza muda kwa namna yote, katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakataa kuwa mtu wa kawaida, kuwa mtu wa wastani.